Stori kubwa hapa nyumbani Tanzania bado ni Alikiba na Diamond Platnumz, lakini kikubwa vile vile ni ile video ambayo imeonekana Diamond Platnumz akivibe ngoma ya Alikiba na Marioo Sumu akiwa pamoja na Abdu Kiba nyumbani kwake, ambapo kuna kina Jux vile vile, kuna Mbosso, bila kumsahau Ommy Dimpoz. Sasa hii hapa imeleta maswali mengi sana. Na ilikuwaje? Ilikuwaje Abdu Kiba akafika nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ukizingatia kinachoendelea kati ya kaka yake na Simba? Sasa miongoni mwa watu waliokuwepo hapo kwenye hiyo party na wameshuhudia kile kilichoendelea ni mchekeshaji Chatu Mandota aka Chatu Khan, ambaye nazungumza naye hapa. Hii hapa ni video ambayo inamuonesha akirekodi, na wakati huu hapa Sumu ikichezwa, Diamond Platnumz, Abdu Kiba na wengine wakivibe ngoma hiyo. Ilikuwaje Abdul akafika nyumbani kwa Diamond Platnumz na kinachoendelea? Chatu Mandota anatueleza hapa kila kitu kilichokuwa na surprise nyingi ambazo ye mwenyewe pia zimemwacha hoi pale, hasa hasa ukizingatia kinachoendelea kati ya mafahari hawa wawili. Hebu msikilize, bila shaka utakuwa na majibu mengi pia ya maswali uliokuwa unajiuliza.
Kaka, jana ilikuwa bata moja ambalo mtu yoyote ambaye amekosa jana hataweza kupata tena kitu ambacho kimetokea jana.
Kuna hiyo video ambayo ina trend sasa hivi ikimuonesha Diamond Platnumz akicheza Sumu pamoja na Abdu Kiba, Ommy Dimpoz na wewe ulikuwepo vile vile pale.
Jux pia
Na Jux pia. So hapa ilikuwa ni nyumbani kwa Diamond, sio?
ya nyumbani kwa Diamond.
Okay, so kinachowashangaza watu wengi ni kwamba Abdu Kiba kafikafikaje pale kutokana na kile kinachoendelea. Hebu tusimulie ilikuwaje yani.
Wakati tunatoka Kidimbwi ilikuwa twende kwa Jux, lakini bwana Bigi na Sibu akasema hapana, twendeni nyumbani kwangu. So tukawa tumefika nyumbani. Wakati tumefika nyumbani pale watu walikuwa wengi sana na kuingia ndani, wengi sana, wengi. Ila kutokana na utaratibu na mazingira hakuruhusu, Bigi akaongea na mashabiki wake vizuri na akawaaga vizuri, tukaingia ndani. Wakati tupo ndani tuna party, kumbe Abdu Kiba alikuwa tayari yupo nje muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo sisi tukawa tuna ndani tunaruka tunapata Abdu Kiba alikaa nje kama nusu saa hivi. Mpaka Mzee Yobo akawa amemfuata nje. Mzee Yobo wakati amemfuata nje anamwambia ingie, Abdu alikuwa hataki kuingia kutokana na mchana Diamond na Alikiba walikuwa wamepishana kidogo kwenye status, kutaniana vile uzushi wa maneno kumta hivi hivi hivyo, huyu mwenyewe kumta nani hivyo.
Yeah.
So Kiba Abdu akawa hataki kuingia, lakini Mmoja akajitahidi kuongea naye, sio kati tunaendelea hivi, mara ghafla Abdu akawa ameingia. Abdu wakati anaingia, Diamond akamuona, akampata, akamrukia, wakakumbatiana, wakacheka stori nyingi sana nyingi, wakapiga stori pale kama dakika 3 hivi. Mmoja akamvuta Abdu kwenye kile kibanda ambacho ameona nyimbo inacheza, dakika 2 je akabadilisha nyimbo akaweka Sumu, Diamond anaiana, ikaanza kupigwa ile jimbo. Lakini Abdu ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka kwamba Diamond kama arekebishe hivi kitu ambacho alikifanya, lakini Diamond ni mtu wa watu, so kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Maana mimi nahisi alichokifanya ni utani, kwa sababu interview pia alikuwa amefanya kabla hajafika nyumbani kwamba ile ni kuchachache tu, game liendelee nini, watu washtuke, wasikae kulala kiboya boya, wafanye vitu vizuri vizuri. Ndio maana hata Abdu akaweza kwenda pale, kwa sababu ukiangalia vizuri mwenyewe unaweza kaelewa tu kwamba Diamond na Abdu wana ushikaji, kwa sababu alikuwa hana ushikaji hata asingeweza kwenda pale, wala Ommy Dimpoz usingemuona pale mpaka muda ule na kucheza nini hivyo. So
Zile video zinaonesha kweli walikuwa na vibe, na wengine labda wanaweza wakahisi kwamba labda walikuwa wanaigiza tu, lakini wewe ulikuwa pale, ulikuwa unaonaje ile chemistry?
mpaka pale hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaigiza, kila kitu kilikuwa live, yani kilikuwa live moja kwa moja. Kama nilivyokuambia, Abdu na Diamond wana ushikaji. Sio kwa sababu tuseme mfano shule, wewe unaweza kuwa na rafiki yako, lakini kuna rafiki yako aongee na rafiki yako mwingine, so sio chanzo cha rafiki yako kutoongea na mshikaji yule mwingine, wewe usiongee naye. Wale wanataka waongee, lakini nyinyi mnaweza mkawa mnaongea, ila mkiwa mbele, hata wewe unaweza ukawa upande wa mshikaji wako, kwa sababu lazima umtetee, ila mkiwa wenyewe lazima mtakuwa mnasalimiana, kama ni simu mnapigana, kama ndio kilichotokea jana. Umeona? Na kingine mimi pia Abdu ana ushikaji na Istukizi, unaona? Na Abdu alianzia kwa kule Kidimbwi, ila tu hakuonekana. Kwa maana after party ilivyoisha, tukafanya after party kwenda kwa ligi, Abdu naye akaja. Lakini kufika pale watu walikuwa wengi vile, hakuna kwanza watu wakatike ndio wajue ameingiaje. Je, kuna waandishi wa habari au hamna? Waandishi wa habari jana hawakuwepo, ndio maana unaona sisi tuliokuwepo ndio tulikuwa tunapost matukio mengi ambayo sasa hivi yanasambaa.
Kwa wale wana ni washikaji. Ndio maana alipofika pale mtu ambaye aliweza kumpata nje ni Mose Iyobo, ambaye Mose Iyobo yupo kwa Diamond masaa 24.
Kuna ile video ambayo Diamond ameshare ambapo wanataniana na Abdu anacheka pale akisema wewe nini hivi vitu kama hivyo. Hii ilikuwa ni baada ya party ama ilikuwa ni kabla?
Kabla alipofika tu pale ndo alianza.
Hiyo ndio mwanzo kabisa.
Alipofika tu pale ndo alianza hiyo, akawa anacheka kama nilivyokuambia Diamond alipomwona tu Abdu alimkimbilia na kumkumbatia, na wakaanza kuongea story, wanacheka. Kila mtu kwa pale alikuwa anashangaa, alikuwa anajiuliza usi Abdu, usi Abdu. Wakaambia hao ni marafiki wanajuana, na ndio maana Diamond akampata hapo na wanaongea wanacheka. Ndio hiyo moment ya kwanza kabla nyimbo haijaanza kupiga.
Watu walikuwa wengi wengi pale, wengine ni mabodyguards wale, ni wanani wale?
Mabodyguard walikuwa wa Diamond, wote wa Diamond walikuwa. Rayvanny aliondoka na bodyguard wake. Alikuwepo Rayvanny, lakini Rayvanny aliwahi kuondoka kidogo, yeye aliondoka na bodyguard. Kwa hiyo bodyguard waliobaki wote wale walikuwa ni wa Diamond.
Na je, Omi na Diamond uliona kuna muda wamepiga story yoyote labda wana share vitu?
Tena Omi na Diamond ndio shughuli, kwa sababu wale ndio walianza kufika pale mapema, yaani kwamba Diamond alikuwa hataki Omi aondoke. Muda wote anamvuta, anacheka, anafurahi, yaani muda wote, yaani ni washikaji, kwamba ushikaji unaanza tangu kule beach. Yaani kwamba ndio maana kwamba kuna vitu vingi sana ambaye kila mtu haamini kwamba kilichotokea jana ni kweli. Omi na Diamond kama walikuwa na bifu shaisha, kwa sababu jana kila kitu kilikuwa wazi, kila mtu jana alikuwa anaona ushikaji wao, ukaribu wao, walivyokuwa karibu, walivyokuwa na fly, walivyokuwa na vibe, kwa sababu muda wote walikuwa na vibe. Diamond akiwa hapa, Omi lazima awe hapa, Omi akiwa kule, Diamond anakuwa nyuma. Yaani hivyo walikuwa wanapatana jana kama kumbi kumbi.
Wewe katika siku yote hiyo umejifunza nini ambacho labda sisi hatukifahamu na mashabiki pia?
Tutajifunza tusipende kumhukumu mtu kwa kile ambacho sisi wenyewe hatukijui ukweli wake wala uongo wake. Yaani kwamba tusipende kuingilia maneno ya watu wala kujaji. Kama mtu akiandika hivi basi unampata mtu anaanza kumwataki. Mtu akimfuata hivi unampata mtu basi unaanza kumwataki. Usiataki kitu ambacho wewe ukijui au hujakiona. Bro, mimi nimesemaje? Siwezi kuamini kitu chochote mpaka nikione hivi. Nikikiona hivi ndo nitakuwa naamini. Kwa hiyo ugomvi wa King na Simba mimi sijawahi kuuprove hata siku moja kuukubali. Unaona? Mpaka nione hivi kabisa wamekutana hivi wamezinguana. Yaani mimi kwa macho yangu ndo nione. Kwa sababu nilichokiona jana kimenifundisha vitu vingi sana. Mimi mwenyewe pia kiliacha mdomo wazi. Hata na Yaomi ile nilipomwona kule nikasema ni kawaida hawa washapatana patana hivi na nini. Lakini Abdu kuja nyumbani kwa Diamond, bro, ni kitu ambacho Watanzania wana Dar es Salaam wote sasa hivi hakuna mtu ambaye anaamini. Kila mtu akiona hivi, hii imekuwaje sasa ubaya? Nasibu katika kabisa na nyimbo ya Sumu ya Alikiba. Yaani hiyo ndio imeua kabisa. Alafu mtu unakuta watu wamenuniana, wewe unaikubali, unachukua, unatangaza maneno ambayo hauna hata ushahidi nao. Bro, usipende kuattack kitu ambacho wewe mwenyewe hauna ushahidi nacho, ambao hujawahi kukiona, au mwenye kitu kile hajakuhadisia kuonyesha na ushahidi kwa hivi na hivi. No bro, wewe cheza pati yako. Siku kukutana wewe ukweli ndio uchukua ukweli, ishi nao.
Unadhani kuna siku wewe ulivyoona itatokea Ali na Diamond wapati kama hivyo ambavyo Abdu amefanya?
Na hakika hiyo siku ipo na inakaribia, ipo hapo, sio mbali sana, ipo inakaribia, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi inaweza ikachelewa kidogo, lakini hiyo siku ipo.
Yeah.
Kuna siku tu utamwona Diamond kwenye nyumba ya Alikiba au Alikiba kwenye nyumba ya Diamond au popote wapo washikaji wanapiga story, au ikatokea ni collab, au Abdu Kiba ndo akaanza collab na msanii yote wa WCB pale, alafu sasa ndo mambo mengine yakaendelea hapo, na hisi kila mtu atakaa na kupumzika.
Okay. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS. Tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako. Mengine tuachie sisi.